Kwa majina anaitwa Dr. Peter Wangwe, ni kaimu Dean School of Clinical Medicine katika College ya Medicine na mwakilisha mkuu wa chuo katika siku muhimu ya kufunga mafunzo ya dharura. Leo hii ni siku muhimu sana sisi MUHAS pamoja na TIKA katika kuhakikisha kwamba tunawawezesha wakufunzi pamoja na wanachuo katika idara ya magonjwa ya dharura kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo haya muhimu ya uokozi wakati wa dharura. Ni mafunzo ambayo yamechukua siku 5, ambayo leo ni siku ya 5 ambayo tunahitimisha haya mafunzo, na tumeweza kujifunza vitu vingi. Mojawapo ni jinsi gani tunaweza tukawasafirisha wagonjwa waliopata dharura katika sehemu ya dharura na kuwafikisha katika sehemu ya matibabu. Tumeona ni jinsi gani watu wanaweza kuorganize ambulance na vile vile kumchukua mgonjwa ili wasimuumize, wamfikishe sehemu ambayo ni muhimu kwa ajili ya kupata matibabu ya awali baada ya majanga. Mafunzo haya yanatoa taswira kubwa sana katika level ya Tanzania, hasa Muhimbili. Vile vile yanatoa taswira ya kitaifa, yanatoa taswira ya kimataifa. Na kwa hao waliohitimu leo katika hayo mafunzo wanakuwa ni wakufunzi wa awali ambao wataweza kusaidia kufundisha Tanzania, lakini vile vile wataweza kupata nafasi ya kwenda Uturuki, ambao sasa kwa kitaalamu tunaita train of the trainee.
Hello, this is Filiz Şahinci. I'm the country director of TIKA. TIKA, Turkish Cooperation and Coordination Agency, has been here in Tanzania approximately 7 years, and we have accomplished 300 projects since now. Today we completed the disasters and emergency response training program here. We have many cooperation with MUHAS, and we will want to continue this cooperation. Actually, we are so happy to a part of the Tanzanian trying to do good solution for the disaster and emergency response. So we have to be ready for those kind of traits of the people. So today we conclude the first phase. We will want to continue this program with MUHAS, and the second phase probably will be in the Turkey, and the one of the candidates will attend this program and take to the trainers training.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Dr. Irene Kindole, ni daktari ambaye anasomea masters ya magonjwa ya dharura katika chuo cha Muhimbili na ni mshiriki pia katika kozi hii ya uandalizi kwa ajili ya maafa. Kwa kupitia kozi hii tumejifunza sana vitu vingi, tumejifunza jinsi ya kujiandaa kama dharura itatokea, na pia tumejifunza jinsi ya kuwahudumia wagonjwa kabla hawajafika hospitali, ambao ni kitu cha msingi sana kabla mgonjwa kufika hospitali, maana huo muda ni ambao mgonjwa asipohudumiwa vizuri anaweza akapata maafa makubwa. Kwa napenda tena kutoa shukrani za dhati kwa TIKA, kwani bila wao tusingefika hapa, bila wao tusingeweza kufanya haya mafunzo ili tuwe vizuri zaidi kwenye kuwahudumia wagonjwa wetu ambapo wanapata na dharura. Asanteni sana na tunategemea kwamba TIKA wataendelea kuwa na sisi siku zote.
Okay, mimi naitwa Dr. Leonard Mwagama, ni mwanafunzi wa Masters ya magonjwa ya dharura na ajali katika chuo cha Muhimbili. Ni mshiriki pia wa mafunzo haya ya jinsi gani ya kukabiliana na majanga, na kwanza kabisa nishukuru TIKA kwa ushirikiano mzuri na serikali ya Tanzania na pia na ushirikiano wao mzuri na chuo cha MUHAS kwa kutuletea mafunzo haya ambayo yameweza kutusaidia sisi kama Tanzania kuweza kukabiliana na haya majanga. Kupitia mafunzo haya yatatuwezesha pale majanga yanapotokea, tutawasaidia waliopatwa na majanga kabla ya kufika hospitali, watakuwa wameshapata matibabu ya awali ambayo yatawasaidia kuokoa maisha yao.
Majina anaitwa Dr. Saidi Kilindimo, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura na ajali kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Kwa kweli leo ni siku ya furaha sana kwetu kwa sababu lengo na nia yametimia. Haya mafunzo ilikuwa ni kutufundisha na kutujengea uwezo jinsi gani ya sisi tunaweza tukaendeleza haya mafunzo kwa wengine ili Tanzania iwe salama, Tanzania iwe tayari kukabiliana na majanga. Leo hii tunahitimisha mafunzo yetu na tuko tayari sasa kuendeleza mafunzo sehemu nyingine ya nchi yetu, na ni malengo yetu kupitia Wizara ya Afya na Wizara ya TAMISEMI kuwa na mipango mkakati sasa kupeleka ya mafunzo kila wilaya, kila mkoa, kila kituo cha afya. Mwisho nimalizie kwa kushukuru Shirika la Uratibu na Ushirikiano la Uturuki kwa kutuwezesha haya mafunzo, na huu ni mwanzo tu. Kwa kushirikiana nao tuna mpango wa kutengeneza kozi nyingine nyingi kwa ajili ya madaktari wetu wa Tanzania ili tuwe na ujuzi wa kutibu wagonjwa nje ya hospitali. Asante.